Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli amefanya ziara kushtukiza siku ya Alhamisi kukagua kazi ya upakaji wa rangi ndege ya Fokker 50 iliyokuwa ikitumiwa kubeba viongozi ambayo itaanza kubeba abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere huko Dar es Salaam. Rais Magufuli alizuia ndege hiyo kusafirishwa nje ya nchi kwa ajili ya kazi hiyo ambapo ingegharimu zaidi ya shilingi milioni 160. Kazi hiyo imefanywa na mafundi wa ndani kwa gharama ya shilingi milioni 7. Hata hivyo, Rais Magufuli mara baada ya kufika pale aliweza kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege TAA Mhandisi Julius Ndyamukama pamoja na Richard Mayongela ambaye uteuzi wake ulitenguliwa hivi karibuni. Lakini pia Rais Magufuli hakuishia hapo, aliweza pia kuikagua ndege hiyo na mengine mengi akiweza kuangazia. Hata hivyo, Rais Magufuli alizungumza na mafundi wazalendo ambao wamefanya kazi ya kuandika na kuchora nembo ya twiga pamoja na kupaka rangi ndege hiyo ya Fokker 50 kwa gharama ya shilingi milioni 7. Pia Rais Magufuli amewazawadia mafundi hao kiasi cha shilingi milioni 10 kutokana na kazi yao nzuri ya kizalendo.
Kwa hiyo ukitoa milioni 168 ukatoa 700,000, maana yake ni wameokoa milioni 161.
Milioni 7. 161 mheshimiwa.
Na gharama ya waliokuwa wamepeleka ilikuwa dola 28,000
28 ilikuwa ni kupeleka tu ndio.
kupeleka ndege. Kwa hiyo ni milioni 60, si ndio?
Alafu na ndio mheshimiwa.
Jumlisha zingine
Milioni kama 40 zingine kwa ajili ya gharama.
za mafuta, ya gharama za mafuta na nini. Kwa hiyo milioni 60 ambazo uliwalipa wapelekaji, jumlisha milioni 40 zinakuwa milioni 100, jumlisha milioni 168.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. 100 mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo gharama nzima mpaka kurudi ilikuwa milioni 200, si ndio? 268 zinakuwa 300 na ngapi?
Karibu 20.
300 karibu na 20, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo ndege hii ambapo ingeenda kule na kurudi tungeachia milioni 320. Mko wangapi?
Tuko watano.
Mko watano. Wameitengeneza hii kwa siku 7
Kwa milioni 5.
kwa milioni 5.
Tuko sita.
Mko sita kwa milioni 5. Tamaa ni mbaya. Sasa mimi nawapongeza kwa kweli.
Kumbuka amefanya ziara hiyo mara baada ya kumwapisha balozi mpya wa Tanzania nchini Cuba, Agustino Mlowola. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.